Watu kadhaa wamejeruhiwa na gari moja kuteketezwa katika hospitali ya St Marys huko Gilgil, kaunti ya Nakuru. Kisa hicho kilichotokea jana usiku kimesababishwa na ugomvi ambao bado unaendelea katika matawi ya hospitali ya St Marys baada ya usimamizi wa tawi la Lang'ata kubadilishwa Alhamisi iliyopita. Willy Lusige amekuwa akifuatilia matukio ya hospitali hiyo.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika hospitali ya St Mary katika eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru. Uharibifu mkubwa, gari moja likiteketezwa moto katika purukushani ya jana usiku. Gari lililotiwa moto ni la wasimamizi wapya hospitali hiyo ya St Mary jijini Nairobi, wanaosemekana kufika katika hospitali hii ya Gilgil katika kaunti ya Nakuru bila mwaliko. Inadaiwa kuwa wanne hao walikuwa wakimfuata mmoja wa wafanyikazi wa Nairobi aliyekuwa akielekea katika hospitali hiyo ya Gilgil, ambako inadaiwa kuwa wafanyikazi waliofurushwa kutoka Nairobi mapema wiki hii wamekuwa wakijificha huko.
The hell broke loose within a very short span of time. And in that commotion, the vehicle that this gentleman came driving with, or the vehicle that they used to enter the hospital, was burned down by the members of staff. They were roughed up a little bit, but I think they ran into this place to seek refuge. But in the process, before anything could happen to them, thankfully the police officers who were patrolling around and who are also stationed within the hospital were able to swiftly come in and rescue them.
Sintofahamu hii inajiri baada ya usimamizi wa hospitali ya St Mary kubadilishwa kwa lazima mapema wiki hii kufuatia ilani ya mahakama. Willy Lusige, KTN News.